A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi wakafa wa ba'd. Ndugu yangu Muislam ambao wanafuatilia vipindi vyetu kupitia ALAAWAZNITV, mada yetu ya leo Allah akipenda ni katika hali ya kuweza kukumbushana na tafakuri mbalimbali. Ndugu yangu Muislam, katika zama zetu hizi, asrina hadha, kipi ambacho umejiandalia pindi utakapokutana na Allah wako? Kipi ambacho wajivunia Muislam pindi tutakapokushindikiza? Kipi ambacho umeweza kujiandalia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi utakuwa umekaribia kwake? Kipi ambacho Waislamu watakao kusindikiza huku wakirejea majumbani watakaa na kuweza kukukumbuka kupitia jambo hilo? Je, utakuwa miongoni mwa watu ambao utasemwa vizuri na binadamu? Je, utakuwa miongoni mwa watu ambao utakapofariki, utakapofishwa watakusema vizuri? Je, utakuwa miongoni mwa watu ambao pindi utakapokuwa ukikumbukwa watu hudondosha machozi? Je, umeacha kitu gani duniani? Au utakuwa miongoni mwa watu ambao pindi utakapokuwa umeondoka watu wanasema alhamdulillah, kaondoka huyu, alhamdulillah, kenda huyu, alhamdulillah, kayafanya haya na haya na haya. Watakusindikiza, alhamdulillah, watakuhifadhi. Kisha baada ya hapo watakaa wakisema kana wakana wakana, fulani huyu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Yale ambayo ulioyaacha duniani mazuri yatakufaa, na yale ambayo ulioyaacha duniani mabaya itakuwa ni majanga katika kaburi lako. Tusi miongoni mwa watu ambao wanakwambia kuwa kaburi hakuna adhabu. La hasha, kaburi kuna adhabu. Ghufar min ghufari nar, kuna adhabu kule. Kumbe tujiandalie yale ambayo ni mazuri, ambayo atakayotupendeza na ambayo atakayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni haya tu katika siku ya leo. Tamma alkalam wa rabbuna almahmud lahu alfadlu wa lahu aljudu wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.